And this is KG Chipande sio, na I decided to come back here so that I can speak something ambayo watu wengi wamenyamazia. Wengi sana wanapenda sana kuongelelea wale wanaosafiri kutoka nje kuja ndani. Guys, tumeongelea sana kuhusu wale watu wanaosafiri kutoka nje nchi zetu za Afrika kuja nchini Arabuni. Sana sana tukawa tuna advise watu wa kwamba usiwahi tuma mtu ambaye yaja hivi, kwa sababu sometime anaweza kukuwekea vitu ambavyo vinakufanya ama vitakufanya uangukie pabaya mwisho wa siku, sio? Kwa sababu once ukishafika airport vitu vyako vinaangaliwa na vikishaangaliwa unapatikana kwa blunder. Tulileta historia hapa na watu walichangia vizuri na precautions zikatolewa na hopeful kila mtu alipata hizo precautions. But now again today nimekuja hapa nikueleze story ambayo imetokea ama kitu ambacho kimemtokea kijana pia ambaye anatoka huku sasa anaenda kule. Wajua tumezoea kwamba kijana akitoka kule akija hivi, yani mtu akitoka East African countries kama anakuja Gulf country, huwa ndo pale kuna hatari, kwa sababu once akifika tuseme kama ni airport, vitu vyake vinaangaliwa na sana sana labda umetuma mtu anaweza kuwekea madawa ya kulevya, kitu kama hiyo, see. Lakini sasa leo imehappen in a way that ni mtu anatoka Doha Qatar 974 anaenda 254, sio Kenya. Lakini sasa alitumwa vitu na wenzake ili apeleke nyumbani. Yaani kama mimi nitume mtu ili anipeleke vitu vyangu, cargo zangu nyumbani. But mwisho wa siku sasa zile vitu vikamtokea puani alipofika airport. Unajua sasa mimi naweza kutuma vitu na vile vitu nitakavyokutuma, kwa sababu huku ni ngumu sana upate vitu haramu. Of course yes viko, lakini sana sana huwa vimefichwa in a way that vinaingia lakini kutoka huwa havitoki. Vikiingia hapa vinatumika hapa, lakini kutoka ati viende huko tena, it's not, sidhani kama ni sana sana, na kama iko basi very single cases kabisa. Sa unaona kijana alitumwa vitu na wenzake, alitumwa vitu na wenzake ili avifikishe Kenya. Jambo la kwanza, lawama zikakuja kwake, of which ukiangalia scenario yake ama kiketi akikuelezea pia utamuelewa, utaona kweli haki ya Mungu huyu jamaa hafai kulaumiwa. Lakini just because tumeumbwa tulaumu watu ama tumeumbwa tuwekelee watu lawama, yabidi alaumike kwa sababu ya vile alivyovifanya. Na sijui niseme ni ujinga wake ama ni kukubali kutumwa. Unajua kuna time unaweza kukubali kutumwa uko unafanya wema mtu, lakini ule wema ukaja kuonekana mbaya, kwa sababu kijana alipewa cargos fulani ambazo anafaa zipeleke nyumbani. Zile cargo ambazo kwa anafaa zipeleke nyumbani, jambo la kwanza, the first thing, zilipofika airport, Hamad Airport hapa before asafiri, zikachujishwa. Kwa nini zilichujishwa? Kilo ya mzigo ilipita. Kilo ya mzigo ilipita kwa sababu jamaa ile kilo aliyotumia akiwa nyumbani mwenyewe alikuwa amepewa 40 kilogram kwa anasafiri na Qatar Airways. So ile 40 kilogram aliyokuwa ashapewa ilienda ikavuka pale. Shona ikakuwa ni 46 kilogram, na yeye alipima nyumbani akapata ni 40 kilogram. Shona alikuwa kuna TV yake kando, na ile TV ilikuwa 5 kilogram na iko included kwa zile kgs. So hakudhania kama ile TV itakuwa included. Shona ndo ikapita ikawa zaidi ya 1 kilogram, akijua 1 kilogram ni maybe itakuwa slight tu, haina noma, but ikazidi. Na ilipozidi ile 1 kilogram ikawa ni 6 extra kilograms ambazo zimezidi. So jamaa, hata kama ni wewe umezidisha kilo alafu na mzigo wako wa maana muhimu umeubeba atakupeleka nyumbani, alafu kiangalia kuna rafiki yako apasha kupa mzigo ambao umpeleke nyumbani, uko peke yako airport, hauna mtu wako, hauwezi ukampa vile vitu arudi navyo. Kuna box la charity pale ambao umewekewa in case of any extra luggage ama any extra kilograms unafaa urushe huko. Utafanya nini? Utachukua mzigo wako upeleke nyumbani, ama utachukua mzigo wako uregeshe huko, ama utachukua mzigo wa rafiki yako urushe? Utarusha mzigo wa rafiki yako ama utarusha mzigo ambao ni wako wewe mwenyewe? So this guy pia alifikiria the same thing ambayo tunaulizana hapa. Ye akaamua akachukua ule mzigo wa rafiki yake aupunguze kidogo, kwa sababu mzigo wa rafiki yake ulikuwa almost 4 kilogram, akaamua upunguze kidogo, na wake pia akachukua 2 kilogram kutoka kwake pia yeye zake mwenyewe akapunguza kidogo akarusha. But the problem, huyu kijana hakumwarifu mwenye alikuwa anafaa apeleke mzigo wake Kenya. So unaona alipofika Kenya, instead naye pia arise alarm, amwambie mwenzake ya kwamba bana, ule mzigo hujafika salama bana, mimi pale airport nilishikwa, kilo zilizidi, nikabidi nipunguze. Hakufanya hivyo. Najua alifanya nini? Kijana ilibidi anyamazie kwa sababu hajui ataanzia wapi, kwa sababu amerusha vitu vya maana, akiangalia ni vitu ambavyo mwenzake alispend pesa kununua, na sasa hajui atamuongelesha vipi amuelezee. So mi alipoongea na mimi, kwa sababu is person ambaye namjua personal, anamjua vizuri sana, aliponiuliza mimi kitu nilimwambia, nikamwambia you have no other ways, you have to tell him directly, yani umwambie tu kweli. Akikuelewa well and good, asipokuelewa we bana isharuka, kwa sababu utafanya nini? Kama ni mzigo usharusha, usharusha tayari, na si kupenda kwako pia mwenyewe. So unaona hizi vitu kama unasafiri, kuna calamities nyingi ambazo zinapitia, yani kuna visanga vingi ambavyo unapitia. Ndio mimi wanasema kama unasafiri unaenda mahali, Unajua unakotoka lakini hujui unakokwenda. Laiti huyu kijana angejua kwamba ule mzigo utaenda zidi kilo pale airport asingeubeba. Lakini cheki, alitumia critical ya kwamba TV, akijua TV italipwa kando, akifikiria TV haitapimwa, anajua hii ni luggage tu, TV itapita. TV ikapimwa ikapatikana 5 kilogram with some grams. Akijua hii TV ni 5 kilogram, zikachanganya kwa zile 40 kilogram ambazo alikuwa amepewa kwenye airport. So ikakuwa ni 45. Ano, ikakuwa ni abebe kama ni manguo ma vitu zingine iko 35 kilogram, alafu ile TV iko ni 5 kilogram juu. So ikajazwa na plus ya mzigo wa mwenzake ikakuja 46, na asingeacha TV yake. Lakini pia yeye mwenyewe kwa wema wake yule aliokuwa nao aliacha vya mwenzake kilo 4 na kilo zake ngapi? 2 akaziacha. Lakini still pia lawama zinaenda kwake kwa sababu gani? Ameacha vitu vya mwenzake airport. Lakini angefanya nini? Angefanya nini? Wenye wanajua Doha, Hamad Airport Doha, ukishaingia kule kama unapima mzigo kwa wewe na nani peke yako. Not unless uwe uko na time umeenda mapema, uende ukapime mzigo, ukipata ni excess uchukue utoke tena nje upeane kabla mtu mwenzako ambaye amekusafirisha amekuescort hajarudi. Lakini akisharudi akikuacha ukienda, utampa nani mwingine isipokuwa ni kuvirusha kwenye charity. So guys, you have to learn from this. Ukiaminisha unatuma mtu, make sure that ule unayemtuma, pima hizo kilo ambazo unamtumia mwanzo. Ukishapima, ukishajua ni kilo ngapi unamtuma, ana zile zake akwambie ni ngapi mwanzo. Uangalie na tiketi yake amepewa kilo ngapi ambayo anaruhusiwa. Fine, okay. Na ukiona ni vitu vya muhimu sana na hutaki avilose, it's better virudi kwako, enda naye mpaka airport. So unamtuma vitu viende nyumbani, enda naye mpaka airport, safiri naye mpaka airport. Ukishafika airport, kama huna uwezo huyo, kama uko kazini, uko ndani, hauna uwezo kutoka naye airport, tuma Uber. Ambia mtu wa Uber, make sure that huyu anasafiri mwanzo, ili kama kuna excess uniregeshe. Atakuregeshea mtu wa Uber. Most of them ni waaminifu sana. Ili akienda akipima, akiona kule mambo ni tofauti, kama amepima nyumbani, unajua kilo za nyumbani wakati mwingine zinadanganya, sio zote ziko sawa, ziko ambazo ziko sawa but sio zote. So kama imekuwa excess, at least mzigo wako hautarushwa kule, labda ni wa maana, atakuregesha mwenyewe na utaangalia either utasafiri nao mwenyewe ama utasubiria next time ukiona mtu ambaye asafiri utampa kupeleke nyumbani, ama utaangalia utafanya nini wewe mwenyewe kuliko mzigo karushwe without your notice ama without your willing. Sio poa. So guys, make sure that you subscribe and like this video. This is KG Chipande, usio.